Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Petro Magoti amepokea madawati 100 kutoka taasisi isiyo ya kiserikali ya Large Foundation. Madawati hayo ambayo yataenda katika shule za msingi mbili za wilayani Kisarawe, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono jitihada za serikali kuboresha mazingira ya sekta ya elimu.
Kweli kabisa. Sasa huyu ameleta madawati hapa kakaangu Mohamed. Baada ya muda haya madawati unakuta wote wana mimba. Baadaye huyu bwana angepata simu, bwana, ile shule wote wamefaulu kwenda form 1. Una huyu bwana Mohamed atajisikiaje na foundation yake? Faraja kubwa sana. Lakini asikie ile shule wote zero, anasema la. Kwa nini nimeharibu hela yangu? Kwa hiyo jamani, pamoja na misaada tunayopata tuitumie vizuri, tusaidie watoto wasome, mtapata faida yake. Mimi nawaambia sasa hivi wazee wangu mnazeeka, wewe unavyozeeka unatakiwa mjukuu wako amesoma aje akulee. Mungu akubariki sana kakaangu. Dada Judith, endelea kuwaleta hawa watu, bado tuna uhitaji sana sana.
Mratibu alivyozungumza kwamba taasisi yetu hii ni taasisi ya kifamilia ambayo tumeisajili na madhumuni kuu ni kutaka kurudisha katika jamii, na tunarudisha katika jamii kupitia sehemu tatu au nne. Sehemu ya kwanza afya, sehemu ya pili ni elimu, sehemu ya tatu ni kukuza uchumi, economic empowerment. Sehemu ya nne pia ni kuhakikisha hakuna anayekosa elimu. Kwa hiyo hata kama kuna wale ambao kwa bahati mbaya wazazi wao wametangulia mbele au wana matatizo na watoto yatima, pia wanasaidika. Ushauri wangu tu mimi kwa wanafunzi ambao ndio walengwa, watoto, kwamba waweke jitihada sana katika kusoma. Elimu haina mwisho na elimu ni ufunguo wa maisha. Lakini pia wakati wanasoma wawe wanajua kwamba sio lazima serikali ije imwajiri kila mwanafunzi. Sio lazima kila mwanafunzi aende kuwa daktari au injinia au mhasibu au mwalimu. Kuna upungufu mkubwa sana wa mafundi rangi, washonaji, mafundi welder, mafundi gereji, mafundi air condition, mafundi bomba, mafundi umeme na kadhalika. Sehemu nyingi sana kuna upungufu sana. Kwa hiyo sio lazima tu kuwa daktari au mwalimu au injinia. Unaweza ukawa tu ukawa na ustadi wa mikono na utashi na bado ukaendelea mbele.
Wanafunzi wetu Laji wameona tuna shida ya madawati, maanake madawati watakiwa wanafunzi wakae wasome. Kwa hiyo mjitahidi wanangu, na nyie musome kama alivyosema Mheshimiwa Muhammad hapa. Wazazi pia ni jukumu letu vile vile kuhamasisha, kuwapa nguvu wanetu wawe wanakuja shule wasome, elimu ndio kila kitu.
Kisha kuhusiana na madawati nikamwambia na kuomba tafadhali twende kata ya Msanga Kisarawe tukapaone, ukaone hali zao, alafu wewe ndio utaniambia kama tutawapa madawati au tusiwape. Tukaja na Judith Katano mpaka huku. Alipopaona tu pale Msanga akaniambia, Judith, wanahitaji madawati. Na wazo lilikuwa ni pisi 50 tu ndo zije kwetu Kisarawe, lakini kwa hali ilivyo akaniambia nitaenda kuongea na familia ya Lodge na wamekubali kutupatia madawati yote 100. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuishukuru familia hii, tuna kila sababu ya kuishukuru na kuendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu. Insha Allah Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, msipungukiwe kokote.